Zangu hope you are well na unaendelea vizuri. Sometimes huwa natengeneza juices in batches, especially nilikuwa nafanya juice fasting, na hii ni recipe aina mbili ya juices ambazo utazipenda sana. Sio lazima uwe kwenye programu ya kulose weight, unaweza ukatengeneza nyumbani ukazienjoy tu, ama biashara ni nzuri, ni tamu, zinavutia, very health. Na nikukumbushe tu kabla hujaendelea, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Mai Wako ili uendelee kuona recipes nyingine nyingi nyingi kila mara. Kwa hiyo recipe ya kwanza ni hii hapa, tutatumia blender, tutaweka parachichi moja zima, maembe matatu, nimetumia embe dodo yale matamu yale, alafu nitaweka na vijiko viwili vya pilipili manga. Mnaona jinsi ambavyo nyinyi mnapenda tangawizi kwenye juices, mimi napenda pilipili manga. I think I'm addicted. Napenda harufu na ladha yake. Leo maji nitakayotumia ni juisi ya mua ndo nitakayosagia, lakini unaweza ukatumia tu maji ya kawaida ni sawa. Kwa hiyo nitasaga kwa pamoja kama unavyoona hapa, na baada ya kuwa smooth kabisa, mimi blender yangu inasaga kabisa kila kitu na aina pia ya matunda sio ya kuchuja. Sasa watu wengine tu wamezoea kuchuja tu juisi kwa sababu tu ni embe anachuja, yaani sio kila tunda unachuja. Embe kama mashine yako ni nzuri unasaga na uchuji na unaenjoy kama hivyo unavyoona. Tayari bachi ya kwanza na tukaenjoy kama hivyo. Ni nzuri sana hii juisi, I promise, jaribu utafurahia. Recipe ya aina ya pili ama juisi ya aina ya pili, tutatumia juisa kutengenezea, juisi ambayo inasaga na kukamua, na matunda yetu ni tikiti, nanasi pamoja na beetroot, na tutasaga kama hivyo na itajichuja, tutapata juisi yetu pia ya kutosha kama unavyoiona hapo. Nikukumbushe kusaga juisi, kunywa juisi ni kitu kizuri, unaenjoy, unafurahia ya kama hivyo. So baada ya kusaga vizuri, tutachukua tena na hizi tutaziweka kwenye pakiji zetu vizuri kwa ajili ya kuzitunza. Kwa hiyo na hapa nitaweka kwenye chupa zangu zote kabisa kama unavyoona. Na hii ni bachi ya pili ya juices za aina ya pili. Kwa hiyo tutafunga tayari kwa kutunza. Unaweza ukanywa kadri utakavyopendelea. Kama uko kwenye fasting unakunywa chupa moja asubuhi na chupa moja jioni, ama chupa moja asubuhi, mchana na jioni hivyo. Kwa hiyo hizi ndo tulizozipata, na I promise hata ukitengeneza tu nyumbani utaenjoy. Na kama you are wondering wapi pa kuhifadhi juisi zako kama unaziacha kwa wiki, wiki mbili, hakikisha unaweka kwenye freezer, hata kama unaacha juisi kwa siku moja. Mara nyingi ukiweka sehemu ambayo sio ya kugandisha itaanza kuchacha. Kwa hiyo weka kwenye freezer kama ninavyoweka mimi. Haya, uende ukatengeneze ufurahie na wewe. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda and nikukumbushe usisahau kusubscribe mai wangu. Nakupenda and bye bye.